Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii wa Bongo Flava, hapa namaanisha GIGY Money, Gigi ni Kiki, mamake na Maira, ameweza kuposti video clip katika ukurasa wake wa Instagram akitoa somo kwa maraia ambao wanapenda kuwakuta wasanii wako sehemu zao za starehe, wanaanza kujisnap, mara wakifika pale wanajifanya wanawajua sana, wanatoa ai na vitu kama hizo. Kwa hiyo GIGY Money ameonekana kutofurahishwa na hizi tabia za baadhi ya maraia ambao wanapenda sana kuwashobokea wasanii wakiwakuta viwanja vyao vya bata, na unakuta mtu mwingine hujaja naye nini wala nini, amekuona tu siku ya kwanza ulimpa hai, basi siku ya pili akikukuta sehemu nyingine tayari ameshajenga mazoea na wewe. Kwa hiyo Gigi bwana amekuwa kama ametoa darasa fulani hivi kwa maraia wenye hizo tabia waachane nazo. Aliweza kuposti video clip ambazo zilikuwa zinamuonesha yeye akitoa hilo somo, lakini pia mbali na hizo video clip ambazo aliweza kuziposti, aliweza kuzisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Ujumbe wa Gigi ulikuwa unasomeka hivi: kama mtu hujatoka naye msalimie tu, mpite, sio unahamia hapo hapo na unajua sio mshikaji wako wala hamshei bill, au unakuta mtu kakuona tu anaanza kuja kukaa dakika mbili na yeye analeta machawa wake na hawana hata hela ya kuchangia bill. Nyie, haya maisha ni magumu kwa sisi wengine, tunaalikwaga tu au tunakopa zetu tunalipa asubuhi, wala sio shida zetu. Shida ni wewe unayekuja kunivamia na kuanza kurekodi mavideo as if umenunua wewe. Kama hauna access na meza ya mtu unakaa kwa kutulia tu jamaa. Sijui nisemeje, yani inakata sana. Mnatuharibia status kinoma. Mkikaribishwa na nyie mnaanza kuact kama walipa bill, afu akaweka vimoji vya kucheka. Ndio maana mnatolewagwa na mabodyguard, alafu akaweka tena vimoji vya kucheka. Kwa hiyo huo ndo ujumbe ambao GIGY Money aliweza kuambatanisha baada ya kutupostia hizo video clip. Hebu tukazitazame hizo video ambazo Gigi alikuwa anawapa somo au maraia ambao wana hizo tabia za kuwakuta watu na kuanza kuwashobokea, wakianza kujirekodi, mara mwisho wa siku wanajifanya kama wao ndo walipa bill na vitu kama hizo. Hizi hapa.
Guys, I'm here to tell you something, and this thing maybe it can be annoying you too. It can be bother you, it can be sumbua you very much, but you can't say louder. You can't tell people this is a real feeling. Jamani, when you know you go out, eh? When you know you go out and you have a company, you have your people close to you, you have a beer, you have a Hennessy, whatever it is, a drink you drink, water, ice, sijui cubes and Coca-Cola. Jua ni kwamba utadili na hivyo vitu vyako ulivyokuja navyo. This new behavior of you guys, tunakutana klabu, hujui niko na nani, hujui nimeaga sijaaga, kwa sababu una iPhone sijui 6 tena, una iPhone yako iliyochangamka, Huawei iliyochangamka tena, hiyo hapo Tecno yako iliyochangamka. Maana iPhone 6 nilikuwa na Tecno iliyochangamka, sijui hizi Max zenu. Maana siku hizi kuna and this new sijui new guys in town, najua nakuwa na ile kijicho kichosimama nao mmeweza. Mnamsnap mtu hujui nimeaga kwa sababu umeniona, unanisnap tena uonekane nilikuwa nawe meza moja. Bitch, I don't like that. It might be you I'm talking to. Don't snap me, sijui hatujatoka wote, don't snap my ass. So hii naomba iweke tena. Hivi nimetoka kweli, ndio nimeenda club, ndio ninajisnap, ndio nimewaambia marafiki zangu wanisnap. Wewe unawasha flash yako kisha unatochi, wewe nilikutuma unisnap huko na mimi, na unaenda unaandika na caption we are lit. Lit with who? With me. Can you be lit with me? It's another round. Ha! My dear, tena mna tabia mbaya. When you see someone, hiyo siku sasa hana meza, hana table, hana kinywaji, unampita sha. Kaona meza imetaradadi na mishumaa hivi. Unasikia, hey, boo, boo, make a long time no see, no see, where tumeonana jana VIP, acha upumbavu. We mbwa. Mi sipendi shobo, like I want this to end. Ukiniona hujaja na mimi bibi, nipite. Sasa mimi nawapitaga. Nina watu wangu ambao tukionana tumeonana tukokote tunaenda kambi. Ni washikaji zangu. You know my friend never even talked to me before. You come like, girl, girl, huh. Bitch, okay, ass.
Bana, hizo ndo video ambazo GIGY Money aliweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram akiwapa somo hao maraia, baadhi ya hao maraia wenye hizo tabia. Na kama ulivyomsikia Gigi kwamba anasema kwamba unakuta mtu mwingine yani una habari naye, lakini akikusalimia tu basi tayari ashakuwa mshikaji wako, au sio bwana? Na GIGY Money bwana ameweza kufunguka kwamba wao sio shida zao, ila ni shida tu ni mtu ambaye labda anakuja time hiyo na ukimpa hai basi imekuwa ni nongwa. Wewe msikizi wangu, unalipi la kuniambia kuhusiana na somo ambalo GIGY Money ameweza kutujuza siku ya leo kuhusiana na hawa baadhi ya hawa maraia ambao wana hizi tabia za kuwaganda watu Kama ndo amemjua miaka nenda miaka rudi. Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kushare na kucomment pia na kulike. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Bona TV on the MRC. I've got the name mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa viedi zaidi, lakini ukinifuata kipande cha Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile mastori mengi sana kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga ile mastori mobi sana ambayo yanakuwa yana trend ama yana make headline katika mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Mambo tengeru pemberu pemberu tengeru.